Odi. Odi. Karibu. Asante. Ah, asante za hapa.
Salama, karibu
Tukae. Sasa vipi?
Salama.
Safi. Jamaa ametoka. Naona ulikuwa unajiandaa kutoka au?
Ah, ndio nilikuwa naingia hapa.
Ah, ulikuwa unatoka kwenye mishemishe au?
Mihangaiko wapi? Nitokako wala si salama. Nimetoka kwa lile jamaa.
Ulivyoongea naye sasa, amekujibuje sasa yule jamaa?
Ah, yeye hakutaka kunisikiliza mimi.
Hakujibu vibaya. Mamia tarati yale. Ndio vijana wengi wanatumia mamia tarati eh.
Nafikiri hivyo kwa sababu hata muonekano wake pia unaonekana.
Ah! Ujue kuna muda nakuhuzunikia sana. Kwa sababu nikikuangalia rangi yako, nikikuangalia jinsi ulivyo, umekamilika kwa kila idara, nisikufiche. Lakini changamoto unayoipitia wewe sio changamoto yangu mimi. Kuna mtu anafikiria mimi, kuna mtu anafikiria kabisa, sijui unaweza kwambia ukakubali, maana jinsi ulivyo tu ndo unanichanganya.
Utaniambia nini tena kunishauri?
Wewe hapo unahangaika na mume wako, mimi hapa nahangaika na mke wangu. Mke wangu sio mwelewa kabisa, yaani ndoa yangu haikai kwa amani. Sasa mimi kitu nilichokuwa nakiomba kwako wewe, bora tu tuchanganye mahisia.
Unanichanganya tena na wewe.
Yaani kuyachanganya mahisia, wewe una huzuni hapo kumpoteza mume wako, si ndio hivyo? Mimi na mimi nipo kwenye hatihati ya kumpoteza mke wangu, kwa hiyo mahisia yanaendana kabisa, yanaenda sambamba.
Yaani mimi nilitegemea wewe ndio utakuja kunisaidia, lakini kumbe na wewe ndo wale wale.
Nafikiria wewe utanielewa. Yaani maana yangu kubwa, nataka mimi na wewe tuwe wapenzi.
Da. Nilijua unakuja kunishauri, kunifariji, lakini tena unaniletea matatizo mengine.
Kwa hiyo sasa mimi ngoja nikuache, lakini hilo swala hilo fikirie. Sawa? Fikirie basi hilo, maana mimi ndio nikiangalia tunafanana.
Da.
Nani? Pita bwana, mlango uko wazi.
Nyani kafanya.
Usifunge mlango wazi tu wazi.
Tena sema kweli, mimi nilikuwa nawaza watu wao niambie ni wapi kwanza njoo kisha. Kama fresh. Au nikaeza mkuu. Vipi rafiki yangu?
Fresh.
Natoka siku hii.
Sawa.
Vipi, niambie. Hivi toka siku ile wewe na jamaa mjaribu kuwasiliana?
Alinipigia simu.
Akakupigia simu? Ukaongea fresh.
Kaongea, kalialia pale, lakini mimi simu yangu iko pale pale.
Mama. Naambiwa kwanza na huyu mmoja nilikuwa nikitembea, natembea kwa umakini. Sasa saa ngapi leo nisikutane naye?
Wapi mkutano?
Nimekutana kule juu Kina Hadija, maana kwa kina Hadija kule. Kidogo nikimbie kwanza, nimetamani kama niyeyuke. Nimehisi kama jamaa anaweza tunaweza tukazinguana. Jamaa akaniita fresh. Kwa mtazamo wangu nilipomwangalia jamaa yeye inavyoonyesha fresh yani.
Hajazingua.
Yani kakashalizia na hiyo issue. Akaniita pale, oh, Jafeti, usijali, mimi siwezi nikagombana na wewe kwa sababu ya mwanamke. Kuna jamaa mbona kama anataka kunijaza kwenye timing au kwa mipango yake kama ameipanga mingine. Basi nilikuwa niko makini ya mimi nimeongea naye fresh. Aisha jamaa yeye kwa upande wake yeye ana shida, ila sasa huwezi kujua mtu anachokiwaza moyoni mwake, unajua. Lakini kwani wewe alivyokupigia simu hamna kitu ambacho kimeonyesha kuwa ulikuwa unamtania tu,
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Nafikiri mimi nazingua basi nikajua.
yaani mpaka aseme?
Mpaka aseme. Mpaka nitakapoamua mwenyewe.
Sasa fresh jamani, nakutana tumeongea fresh, hana noma. Ya ndio hivyo, wewe naye mlegezee mtoto wa watu, utakuja kumuua.
Kufa ila cha Mungu atakiona.
Ete fresh. Sasa mimi nilikuwa napita, nilikuwa bwana nipite nikusalimie kwanza, nipita maeneo haya, nilikuwa bwana nipite nikusalimie.
Poa basi baadaye mimi nataka niwahi hapa sasa hivi kazi na
Fresh, haina noma. Mida basi. Tutawasiliana basi.
Hey,
Unasemaje?
kuletea maji.
Sasa niletea maji kwani mimi nilikwambia uniletee maji?
Mimi nimekuwa nimekaa hapa muda mrefu afu kuna joto afu
Sasa mimi ningetaka maji si ningekwambia uniletee. Yaani umetoka ndani uje kuniletea mimi maji huko. Hiyo watu wengine kwa msonege watu wametulia basi mtaka kuharibia haribia mambo yao. Kwani shida nini? Ndani hapa kaliki au? Eh?
mimi kuja kukaa na wewe ni vibaya.
Mimi nimekaa hapa ili nipunge punge ka upepo. Wewe mwenyewe unaona mazingira sasa hivi ni mazingira ya joto. Niyo kaa hapa nipunge punge ka upepo peke yangu. Tena wewe tena umetoka ndani na kuja hapa kuniletea joto nini?
Yaani mimi kuja kukaa na wewe nakuletea joto.
Sasa wewe mimi ningetaka kukaa na ningekaa huko ndani. Kwanza ushangae uone kama kuna utofauti ulivyokuwa upo ndani na sasa hivi upo hapa.
Unanikosea.
Nakukosea nini?
Unanikosea sana.
Nakukosea nini?
Tu unajua umebadilika.
Eh,
Yaani umebadilika wewe. Wewe sio mpenzi wangu mimi ninayemjua. Wewe si wewe. Kwa nini?
nimebadilika, nimeshakuwa kinyonga. Eh?
Yaani siku hizi meseji zangu hujibu, hunipigii simu, yaani unaondoka hapa unashinda kwa unijulia hata hali ujue mimi nimeshindaje. Kwa nini? Kwani umekuwaje?
Sasa wewe unataka nikupigie simu basi. Kwani unashindwa kunipigia simu? Au unashindwa kunitumia message?
Mara ngapi simu zangu upokee?
Sasa ukiona hivyo mtu yuko busy. Kwani wewe ulikuja kuleta maji, ulikuja kukaa hapa?
Nenda ndani.
Kwa hiyo mimi kukaa hapa na
Toka.
Eh?
Beba maji naenda zako ndani. Poa. Sasa ameniachia maji, acha ninywe. Kusumbuana tu.
Max, nisikilize, message yako nimeiona Max, sawa? Hicho kitendo kwangu mimi no, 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 haiwezekani. Hela ndogo sana. Nisikilize basi, siwezi kukubali kwa hiyo hela, sawa? No, yani ni bora nikafanya hivi, hiyo milioni 40 ni bora nikawapelekea watoto yatima ili nikapata sawabu mimi, sawa? Kama hana milioni 80 basi biashara naomba ifie hapo. 95 ndio kitu chochote tumekubaliana. Sasa naona mmefikisha mpaka sehemu hiyo, naona iko serious na biashara. Nisikilize, tulifikia hiyo. Sasa hivi kageuka tena nataka hiyo anipe hiyo, hiyo haiwezekani. Okay, subiri nitakuja. Karen, umefuata nini hapa?
Nimekuja kuomba msamaha kwa mara nyingine.
Nani Karen? Eh? Karen, nilikuambia nini wewe? Nimekuacha kistaarabu mama. Sijataka nikupige. Eh? Sijafanya kitu chochote kibaya. Nimekufukuza kistaarabu tu mama. Nenda katafute maisha yako.
Kwa kitu kilichotokea, hata ningekuwa ni mimi, ningejisikia vibaya.
So, kwa hiyo unataka nini?
Nilikuwa naomba unipe nafasi niweze kukuelezea hata kidogo kile kilichokuwa kimetokea.
No, Karen, nisikilize nikwambie. Macho yangu, akili zangu kwa dakika moja vilithibitisha kuona nilichokiona. Takuletea matatizo mengine? Please mama, nakuomba. Nakuomba Karen. Naomba uende.
Naomba unisikilize.
Sina muda huo. Naomba utoke. Nafasi mimi kwenye wangu sina mama, naomba uende. Nisikilize Karen, nisikilize, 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 sawa. Wewe fanya hivi, sawa. Sina nafasi yangu, nenda, nenda. Alafu siku nyingine, sawa? Nitakapoziona korokoro zako hapa.
Hey!
Hey you. Vipi? Mbona unakaa kama mtu mwenye mawazo sana hivi? Yaani nimekuita sijui au mara ngapi na uitiki.
Mambo tu. Nimepishana tu kidogo na mwenzangu.
Sasa kia mbona mambo ya kawaida tu. Kupishana kupo.
Hii sio kawaida. Mimi mtu wangu namjua. Yaani namjua vile tu tunavyoishi maisha yetu kila kitu. Yaani mimi yule namjua. Sasa hivi huyo sasa hivi swe kabisa, ni swe. Yaani mambo anayoyafanya ni tofauti na mimi nilivyomzoea. Sio kitu ya kawaida.
Pole sana rafiki yangu. Pole sana. Najua situation inayokukuta wewe, the same situation inayokukuta mimi hapa. Nasi nishakusimulia mambo yanayoendelea kwa upande wangu. Mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kinaendelea, yaani hakuna kitu ambacho kusema labda amejirudi, tumekaa sawa, wala hamna.
Mimi nimemkosea nini? Aniambie. Mimi nampenda.
Najua unampenda. Najua kabisa fika unampenda. Ila jikaze. Maana ndo mtu akishaamua kubadilika anabadilika. Yaani bora mimi hapa ni mtu wangu kabadilika, nimejua kwa nini kabadilika, ila bado hujajua. Kwa una shida hata uamue nini.
Karibu.
Asante. Mimi nishakaribia.
Niambie.
Na shida tumeanzia wapi? Natumai tutanielewa. Unajua Nola, mimi na tumekuwa marafiki wa muda mrefu sasa hivi, si ndio? Mambo yangu mengi unayafahamu, pia mambo yako mengi nayafahamu. Tumefanya mambo mengi makubwa tena. Mimi nawe tunajua. Ila nimekaa nikafikiria, nikagundua kuwa huyu ndo mtu sahihi kwangu. Nakupenda. Najua ni ngumu sana kwa mimi, lakini imetokea tu. Nataka kukupenda.
Wewe unanipenda mimi?
Ndiyo nakupenda. Unaweza kuona ni jambo geni au jambo la kushtukiza, lakini ndio hivyo. Nakupenda sana.
Ngoja kwanza. Yaani umeanza kunipenda mimi lini au kesho umegombana na wewe mwenzio?
Hapana, sio kwa sababu hiyo. Kwa sababu nimegundua wewe ndio mtu ambaye umenisaidia mambo mengi, umenisaidia na vitu vingi. Mara mwisho nimeumwa ndio umekuwa msaada wangu. Yaani umemzidi hata mtu ambaye unaweza kusema labda wewe ni tulikuwa tunamuita wifi yako, lakini sasa umekuwa bora zaidi yake. Kwa hiyo nikaona wewe ndio mtu sahihi kwangu ambaye nikakupenda. Wewe ushanijua vizuri na nakujua vizuri.
Okay, tena. Ile jibu lako lazima nikuelewe.
Ikikupendeza ndio ukanipa tu sasa hivi, mimi nakuamini.